Jina langu naitwa Dr. Agnes Kijazi, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Nimekuwepo TMA kwa muda kwa sababu niliajiriwa TMA kwa mara ya kwanza ilikuwa 1987, ambayo nilipata fursa ya kwenda kusoma katika chuo cha hali ya hewa kilichoko Kigoma kwa muda wa mwaka mmoja, na mwaka 1988 niliajiriwa rasmi serikalini nikiwa na ngazi ya cheti kwa maana ya qualification, lakini nilikuja kupata fursa ya kwenda kusoma diploma ambayo nilipata katika chuo cha Nairobi. Kuna chuo cha hali ya hewa ambacho kiko Nairobi. Niliweza kupata diploma, nikapata pia fursa ya kusoma degree katika chuo kikuu cha Nairobi. Baadaye pia niliweza kupata fursa ya kuchukua masters katika masuala haya ya hali ya hewa katika chuo kikuu ambacho kiko South Africa, chuo kikuu cha Cape Town. Na katika chuo hicho hicho cha Cape Town niliweza kupata PhD. Kwa hiyo utaona kwamba safari yangu ya maisha TMA imekuwa ni nzuri, ambapo naishukuru sana serikali kwa sababu kwa kweli nimeingia katika utumishi wa umma nikiwa tu ndio nimemaliza form 6. Lakini nikiwa ndani ya serikali nimeweza kusoma kuanzia certificate, diploma, degree ya kwanza, degree ya pili mpaka degree ya tatu kama jinsi nilivyoeleza. Na wakati huu sasa kipindi kimefika ambacho utumishi wangu serikalini unafikia mwishoni, kwa maana kwamba nikiangalia miaka ni kama miaka 35 ambayo nimetumika, na utaratibu ni kwamba kuna umri fulani ambao ukifikia inabidi na wengine na wenyewe waweze kuendelea. Namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia, amenipa afya njema na nimefikia umri wangu sasa wa kustaafu kazi katika utumishi wa umma. Natarajia kustaafu itakapofika tarehe 30 mwezi huu wa 11, lakini utaona kwamba kipindi changu cha kazi kimekuwa ni kipindi ambacho ninapokiangalia mara nyingi kuna milima, kuna mabonde. Nilipokuwa siko katika ngazi ya uongozi, nimeweza kufanya kazi nyingi TMA kama expert, nimejifunza mambo mengi, lakini niliingia kwenye ngazi ya uongozi ambayo nilifanya kazi kama kiongozi kuanzia level ya manager, nimeenda kufikia level ya mkurugenzi, nikapanda mpaka kufikia level ya mkurugenzi mkuu. Sasa katika ngazi ya mkurugenzi mkuu nimefanya kazi kuanzia mwaka 2010. 2010 mkurugenzi ambaye alikuwepo alipostaafu, nilikaimu nafasi ya mkurugenzi mkuu kuanzia mwezi Februari mwaka huu 2010 mpaka 2011 mwezi wa 9 ndio ambapo sasa niliweza kupewa kusimamia hii taasisi nikiwa sasa mkurugenzi mkuu, nikathibitishwa kwenye nafasi hiyo. Na katika kipindi chote cha uongozi wangu sasa kama mkurugenzi mkuu, nimeiona taasisi jinsi ambavyo tumekuwa tukiweka malengo, tukifanya kazi kwa umoja. Yaani niwashukuru sana wafanyakazi wa TMA kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi wote kwa pamoja na tukaiona taasisi yetu jinsi ambavyo ilikuwa ikiendelea. Tumekuwa na mafanikio mengi makubwa ambayo hata sisi wenyewe tumeweza kuyaona katika taasisi. Wakati naingia katika mamlaka, viwango vya usahihi wa utabiri vilikuwa kidogo viko chini, lakini tumeweza kufanya kazi kwa pamoja tukaboresha utabiri, tukakuta kwamba viwango vya utabiri vikafikia viwango vinavyokubalika kabisa kimataifa na hatujawahi kushuka. Tumekuwa tukiendelea tu katika viwango hivyo vya ubora wa utabiri kiasi kwamba mamlaka ya hali ya hewa imekuwa ikiombwa na shirika la hali ya hewa duniani kuweza kuzisaidia baadhi ya nchi za Afrika. Na katika kipindi changu cha uongozi nimeziona nchi kadhaa ambazo tumeweza kuzisaidia kwa ajili ya kuboresha utabiri wao, kwa ajili ya kuingia kwenye quality management system. Lakini sio Afrika tu, tuliweza kutoka hata nje ya mipaka ya Afrika kwa sababu tulienda mpaka visiwa vya Maldives kule tuliweza kuwasaidia, tuliweza kuisaidia Saudi Arabia. Kwa hiyo tunaona tulifanya kazi ambayo ni kazi kubwa ambayo wataalamu wa hali ya hewa walifanya chini ya uongozi wangu katika muda ambao nimekuwa kiongozi.
Ila pia tuna chuo chetu ambacho kiko hali ya hewa kule Kigoma. Kile chuo na chenyewe pia katika kipindi ambacho nimekuwepo ni chuo ambacho tumeweza kukiboresha mpaka tukafikia mahali ambapo chuo kile sasa kimeweza kusajiliwa na NACTE. Alafu chuo kile kilikuwa kinasomesha tu wafanyakazi. Mimi mwenyewe nimesoma katika hicho chuo kama nilivyosema awali, lakini ilikuwa ni wale tu ambao wanategemea kwamba wataajiriwa na mamlaka ya hali ya hewa ndio walikuwa wanaenda kusoma kwenye kile chuo. Lakini sasa hivi chuo kimefungua mipaka kwamba wafanyakazi au Watanzania wote ambao wangependa kupata elimu hii ya hali ya hewa wanaweza wakaenda kusoma chuo cha hali ya hewa Kigoma, lakini pia nje ya nchi. Kile chuo kimepata cross border license kiasi kwamba na nchi zingine za nje wana fursa ya kuweza kuja na kusoma katika kile chuo cha hali ya hewa Kigoma. Hayo pia naona kwamba ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika mamlaka. Lakini niliposema masuala ya kuboresha utabiri, utabiri huwezi kuuboresha kama huna wataalamu na pia kama huna vifaa. Hapa naishukuru serikali kwa sababu tumeboresha sana vifaa vya hali ya hewa. Wakati naingia katika nafasi hii ya uongozi, nilikuta mamlaka ikiwa haina rada hata moja. Lakini hapa ninapoondoka, MAMRADA imekwisha kukamilisha mtandao wa rada 7 za hali ya hewa ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuiangaza Tanzania na kuhakikisha kwamba tunapata utabiri ambao ni sahihi. Tayari sasa hivi rada 3 zimekwisha kufungwa zinafanya kazi, na rada nyingine 5 tayari malipo yote yamekwisha kufanyika na ziko hatua za mwisho za utengenezaji. Nyingine tayari ziko njiani zinakuja ili ziweze kufungwa katika maeneo mbalimbali, na kuna nyingine 2 ambazo ziko hatua za mwisho za utengenezaji, lakini malipo yote yakiwa yameshafanyika. Kwa hiyo hili nalo ni fanikio kubwa. Lakini kwenye mitambo sasa ya kupima hali ya hewa, tumekuwa tukipima hali ya hewa kwa kutumia watu, na maana kwamba lazima uende uangalie kwamba mawingu yakoje, hiki kikoje, kile kikoje, uende ukapime. Lakini kipindi hiki maendeleo ambayo yamekuwepo katika teknolojia ni maendeleo ambayo yanaruhusu sasa mitambo iweze kupima yenyewe taarifa hizi za hali ya hewa. Kwa hiyo tumeongeza mitambo ya hali ya hewa ambayo inajiendesha yenyewe. Kipindi naingia katika mamlaka tulikuwa na mitambo michache ambayo ilikuwa ni mitambo kama 7, lakini hata katika kufanya kazi ilikuwa haifanyi kazi vizuri sana. Kwa hiyo tuliiboresha ile 7 ikaweza kuleta data za hali ya hewa katika kituo kikuu cha utabiri, lakini tukaongeza mitambo mingine mpaka wakati huu ninapomaliza kipindi changu tuna mitambo ya hali ya hewa inayojiendesha yenyewe inayofikia 56. Tunaona kwamba hayo ni mafanikio makubwa kwa sababu kadiri unavyokuwa na mitambo mingi ya hali ya hewa inayokuletea taarifa za hali ya hewa ndio utaweza kuboresha utabiri. Kwa hiyo utabiri tulioboresha umechangiwa pia na hivi vifaa vya hali ya hewa ambavyo tumeendelea kuviongeza katika taasisi. Nimezungumza pia wataalamu. Unaweza ukawa na vifaa ambavyo ni vizuri, lakini kama huna wataalamu huwezi kufanya kazi yako vizuri katika tasnia hii ya hali ya hewa. Kwa hiyo tumeongeza wataalamu wa hali ya hewa, ambapo watu wenye degree hasa ndio wanaohitajika sana, ndio wanaweza kuchambua ile mitambo, zile system yani za hali ya hewa, mifumo ya hali ya hewa wanaweza wakachambua, halafu baadaye wakasema kulingana na mifumo hii tunaona kwamba katika eneo fulani hali ya hewa itakuwa hivi katika kipindi hiki. Lazima mtu awe na utaalamu huu. Kwa hiyo wataalamu wameongezeka sana kwa pasenti kubwa kipindi kile nilipoingia na sasa hivi ninapoondoka naiacha mamlaka, wataalamu sio kwamba wameshatosha, bado tunahitaji kuongeza wataalamu, lakini idadi ya wataalamu waliopo ni idadi ambayo wanaweza wakafanya kazi vizuri na kuhakikisha kwamba huduma za hali ya hewa zinatolewa vizuri. Lakini tujue watu wanastaafu kama ambavyo mimi nastaafu, wako na wengine wanastaafu. Kwa hiyo wataalamu lazima waendelee kusomeshwa, watu waongezeke, utaalamu uendelee kuongezeka kadiri siku zinavyokwenda. Kumekuwa na kimataifa, yani kuna maelekezo ambayo tumekuwa tukipewa kimataifa, tunatakiwa tuyatekeleze kama nchi. Hili nalo naliona ni fanikio kwa sababu tulielekezwa kwamba tuondoe vifaa vyote vinavyotumia zebaki. Na sisi Tanzania tumekuwa kati ya nchi ambazo zimelifanikisha hili. Tumeshaondoa vifaa vyote. Sasa hivi tunatumia vifaa ambavyo havitumii zebaki. Katika Masuala ya kitaalamu ya hali ya hewa, tunasema technical issues. Tumejikuta kwamba tunaiwakilisha nchi vizuri kwa sababu mna wataalamu wengi katika mamlaka ambao wako katika vikosi mbali, kazi mbalimbali vya shirika la hali ya hewa duniani na wanafanya vizuri katika majukumu ambayo wamekasimiwa huko. Lakini mimi mwenyewe pia kama mwakilishi wa nchi katika lile shirika la hali ya hewa duniani nimeifanya hiyo kazi vizuri katika kipindi changu ambacho nimekuwepo, kiasi kwamba nilifikia mahali ambapo niweza kuchaguliwa katika ngazi mbalimbali. Lile shirika lina kamati kuu ya utendaji ambayo tunaita Executive Council. Nimeingia kwenye Executive Council tangu nilipokuwa tu mkurugenzi mkuu mwaka 2010 mwishoni pale kukawa na uchaguzi, nikaingia kwenye ile Executive Council, na kila baada ya miaka 4 kumekuwa na uchaguzi, lakini vipindi hivyo vyote nimeendelea kuchaguliwa kuwa katika ile kamati kuu. Lakini nilifikia mahali pia ambapo nilichaguliwa kuwa makamu watatu wa rais wa shirika la hali ya hewa duniani, ambao hata sasa hivi ninapoongea hapa mimi ni makamu watatu wa rais wa shirika la hali ya hewa duniani. Na katika nafasi hiyo pia nimeweza kutekeleza majukumu yangu vizuri, lakini nashukuru support kubwa ambayo nimeipata kutoka kwa wafanyakazi wa mamlaka ya hali ya hewa, na naishukuru serikali kwa kupendekeza jina langu, kwa sababu kama hujapendekezwa na serikali yako jina haliwezi kwenda kule ukachaguliwa. Kwa hiyo serikali iliporidhia ikapendekeza jina langu, ndio nimeweza kupigiwa kura kule na nikaweza kuchaguliwa katika nafasi hiyo. Kwenye upande wa kuiwakilisha nchi katika masuala ya kimataifa kwa ujumla, mimi ninapoangalia ninaona tumefanya kazi vizuri, tumeiwakilisha nchi vizuri, na ndio maana tunaagizwa kwamba hebu Tanzania nendeni mkasaidie nchi fulani, nendeni mkasaidie nchi fulani. Lazima aone kwamba kwa upande wako umefanya vizuri, ndio anaweza kukuambia kasaidie hapa, kasaidie pale, na kuonyesha kwamba pia upande wa kimataifa tumefanya vizuri. Ndio maana nilipoiomba hii nafasi sasa hivi, wakati ninapoondoka, ninapostaafu kazi katika mamlaka ya hali ya hewa, kumaliza utumishi wangu serikalini, nimeomba kazi ambayo ilitangazwa na shirika la hali ya hewa duniani ya kuziangalia taasisi zote za hali ya hewa sasa katika Afrika. Kwa hiyo kazi hiyo sasa sio kazi ya umakamu wa rais tena, lakini ni kazi ya kukaa ofisini sasa na kufanya kazi kama nilivyokuwa mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa, sasa nakuwa mkurugenzi wa WMO kwa upande wa bara la Afrika. Nategemea kwamba kazi hii nitaianza tu mapema mwezi huu wa Disemba, na ninashukuru kwa sababu mafanikio ambayo niliyapata, nikaweza kufanya hizo interviews nyingi sana. Zilikuwa interview hasa ambazo ukiangalia sana unaweza ukasema maswali haya ni magumu sana, lakini namshukuru Mungu alinisaidia, tumeweza kufanya hizo interview zote. Lakini walipoangalia pia na background kwamba kazi ambazo tumezifanya Tanzania, wakiiangalia na nchi yetu pia, utulivu ulioko katika nchi, wameona kwamba nastahili kushika nafasi ile na kuweza kuziangalia hizi taasisi za hali ya hewa katika bara la Afrika. Kwa hiyo kazi hiyo natarajia kwamba nitaianza mapema sana, na TMA kwa sababu na yenyewe ni taasisi ya hali ya hewa katika Tanzania ambayo iko katika bara la Afrika. Kwa hiyo bado nitakuwa naiangalia TMA. Natarajia kwamba mafanikio yote ambayo yamefikiwa katika mamlaka hii yataweza kuendelezwa, na nitakuwa mahali ambapo nachungulia kuangalia kwamba je, mafanikio yale yanaendelezwa, changamoto zile zilizokuwepo zinafanyiwa kazi. Sikutaja changamoto, lakini kuna changamoto nyingi ambazo tumezipitia katika utendaji. Lakini katika changamoto zote hizo nashukuru kwamba nyingi tumekwisha kuzitatua na zimetatuliwa kwa sababu ya serikali, jinsi ambavyo iliiangalia mamlaka ya hali ya hewa. Serikali ikakusudia kwamba inataka kuboresha huduma za hali ya hewa hapa nchini, na serikali ikawa inatenga bajeti kwa ajili ya shughuli za hali ya hewa. Bajeti, wakati mimi naingia katika mamlaka, bajeti kwa ajili ya vifaa vya hali ya hewa, na kipindi hiki ninapoondoka, bajeti ile imeshaongezeka sana. Naweza nikasema ni zaidi ya mara 100 ya bajeti ambayo ilikuwepo na bajeti ambayo tunayo sasa hivi kwa ajili ya kuboresha vifaa vya hali ya hewa. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyokuwepo ilikuwa ni vifaa, ila bado vifaa havijatosha. Tuna plani ya vifaa vinavyotakiwa katika Tanzania, na ninapoangalia katika plani ile tulionayo ya vifaa vinavyotakiwa, tumeshatekeleza naweza nikasema kwa asilimia kama 60.
Kwa hiyo bado kuna asilimia 40 ambazo zinatakiwa ziendelee kutekelezwa ili tuwe na mtandao wa vifaa vya kutosha vya kuangaza hali ya hewa, vya kuchambua masuala ya hali ya hewa haya, lakini pia na kusambaza hizi taarifa za hali ya hewa. Kwa hiyo natarajia kwamba pasenti ile ambayo imebaki itaendelea kuboreshwa ili tufikie level ambayo ni nzuri, na masuala ya vifaa kwa ujumla huwa ni endelevu, kwa sababu kadiri unavyonunua vifaa vingine unaongeza kwenye mtandao, lakini vile vifaa ambavyo unavyo muda wake wa matumizi unafikia mwisho. Mfano tu hata katika hizi rada za hali ya hewa, tulinunua rada ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa tumeifunga hapa Dar es Salaam Bangulu. Ile rada sasa hivi tayari imeshamaliza miaka 10 na lifespan yake sasa inafikia mwisho. Sasa hivi tuko katika utaratibu wa kuifanyia upgrade. Kwa hiyo utaona vifaa vya hali ya hewa ni vifaa ambavyo baada ya muda unahitaji tu kuendelea kuvitumia. Changamoto nyingine ambayo tulikuwa nayo ambayo ni kubwa katika kipindi changu cha utendaji ni kukosekana kwa sheria ambayo inatuongoza katika masuala ya hali ya hewa hapa nchini. Nashukuru kwamba wakati huu ninapoondoka tayari tuna sheria namba 2 ya mwaka 2019, sheria ambayo inatoa mwongozo katika huduma hizi za hali ya hewa. Kwa hiyo tuko vizuri kiasi kwamba hata nchi nyingine tayari wameshaanza kusema kwamba Dr. Kijazi, hiyo sheria ya TMA tunahitaji tuione sheria ya Tanzania ili tujifunze. Tayari kuna nchi ambao wanataka kujifunza kwetu. Kwa hiyo tumefanya vitu vingi kama taifa Tanzania na vikawa ni kielelezo hata kwa nchi nyingine. Hizo ndio zilikuwa changamoto kubwa, mtandao wa vifaa, lakini sheria inayotuongoza. Changamoto zingine ni ndogo ndogo ambazo ziko embedded kwenye hayo mambo makubwa mawili. Tukienda nayo vizuri, tutakuta kwamba hizi changamoto ndogo ndogo zote zitaweza kutatuliwa. Mimi nashukuru kwa muda huu ambao nimekuwepo kwenye mamlaka ya hali ya hewa, na nashukuru pia kwa nafasi hii ambayo nimeipata ya kuendelea kufanya kazi kwenye ngazi nyingine tena ya Afrika. Niombe tu Mungu aendelee kutupa uzima, na wote waliobaki TMA ningewaambia tuendelee kuchapa kazi kama tulivyokuwa tukichapa kazi katika timu, waendelee kuwa kwenye timu.